Na hapa niko maeneo ya Tandika, unavyoniona niko maeneo ya Tandika, na wakazi wa eneo hili wamepata hofu, hawana raha kabisa kutokana na huyo mtu ambaye anaua watu muda wa alfajiri, ambapo watu mara nyingi wanakuwa wanawahi makazini, watoto wanawahi mashuleni, ndio anawavizia na anawachoma na visu.
Ile amani kwa maeneo ya Tandika inakuwa hamna kuanzia usiku, hata mtu kutaka kutoka inakuwa ushakuwa mtihani.
Na matukio si ndo kama hayo tuliyosikia, na sisi wenyewe tumeingia uoga, na pia gari zimepita mbili mtaani kwetu kule Azimio Kusini, zimepita kutangaza kwamba wale wanaoamka saa 11 asubuhi kwenda makazini basi waache wasubiri kwanza kupambazuke ili ndo waende makazini.
Tusiokuwa na huo basi tutakojoa hata ndani kwenye makopo.
Chooni mnaogopa kwenda?
Ukikutana naye hapo akutoboa kisu.
Kwa mnajua kama yule jamaa kakamatwa?
Tunajua kama yule jamaa kakamatwa.
Na mnajua kama kaka huyu ndo amewasaidia yule mtu
Tunajua huyu kaka ndo ametusaidia na tulikuwa tunaogopa hii njia hatupiti.
Pia alikuwa yuko mitaa hii sana.
Nahisi alikuwa mitaa hii kwa sababu matukio yote ambayo alikuwa anayafanya anafanya mitaa hii. Kuna tukio la kwanza alikufa mtu, alichinjwa pale juu Mnalani. Tukio la pili akachinjwa bibi mmoja akamkata hapa tumboni akamtoa utumbo, na huyo bibi yupo na tunamfahamu.
Yuko wapi?
Tukupeleke mwandishi wa habari, tunakupeleka.
Jamani nipelekeni. Sio maeneo ya mbali.
Maeneo anakaa leo wifi yangu yupo hapa kaenda kumuona.
Maeneo gani?
Anakaa njia ya Gongo la Mboto. Ila anaokota machupa, shughuli zake anafanyaga huko.
Kwa sasa hivi atakuwa yuko wapi bibi?
Huyo bibi yuko nyumbani kwake Gongo la Mboto, mpaka jana wifi yangu alienda kaonana naye, akamjulia hali na akarudi. Alilazwa hapo Temeke ameshatolewa.
Kwa alikuwa anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri lakini bado kwa sababu ni mtu mzima. Kashafanya kama ni operation tena kaipata.
Lakini angalau kidogo.
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Sasa mumpongeze jamani kaka kwa kazi kubwa.
Tunampongeza sana sana sana.
Mnampongeza.
Sana.
Kidume kile.
Sana.
Haya bwana, kuja tuongee na kaka mwenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Nicolaus Pangrasi, ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji kinachoitwa Karege Mnyama. Ni MG ambaye tayari nimehitimu kwa mkufunzi wangu anaitwa Rupeche. Nampongeza kwa mafunzo niliyoyapata kwa sababu alivyonifundisha nimetekeleza na kiapo nilichokuwa nimeapa.
Siku ya tukio ilikuwaje? Wewe ulikuwa wapi mpaka ukaja ukakutana na huyu mtu?
Asante. Siku ya tukio mimi nilikuwa nimetokea kazini. Baada ya kutoka kazini nikaona nijirudishe nyumbani. Sasa baada ya kujirudisha nyumbani nimevuka mataa yote na karibia kupita sheri. Kuna kuta mbili, moja ukuta wa sheri na mwingine ukuta wa jeshi.
Ndio wapi?
Ambao ukuta wa jeshi ndio huu hapa mkono wa kulia ambapo nimesimama, ukuta wa sheri ndio huu hapa mkono wa kushoto ambapo nimesimama. Sasa baada ya tukio hilo hapo mimi nikawa nipo mbele kama hatua 30.
Hapo ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa saa 12:30 alfajiri. Basi baada ya tukio hilo mimi nikabidi niondoke. Sasa baada ya kuondoka nikasikia mtu anaongea, jamani nakufa. Sasa nilivyosikia sauti ile pale inapasa kwamba nakufa, ikibidi nigeuke. Nilivyogeuka nikaona kweli mtu amelala chini. Ikibidi nirudi. Ile narudi nikakutana na bwana mmoja ambaye nimekutana naye, ikibidi sasa ahamie upande wa kulia ambapo ndo ukuta wa jeshi. Na mimi nikahamia kule kule. Ikibidi atoke kule aje upande wa pili ukutani wa sheli. Ikibidi na mimi nihamie upande wa kule kule. Ikibidi sasa nione kwamba pande zote hizi mbili hakuna watu wanaopita. Ikibidi nisimame katikati ya barabara. Nikajaa barabara. Nilivyojaa barabara hilo, ikibidi sasa yule jambazi ikibidi anyoshee kisu. Alivyonyoshea kisu nikasema hapa hapa, yani hapa kwangu umefika. Kama umeua basi umeshaua watu wengi hapa mwisho. Kwanza
Wakati huo wewe ulikuwa ushasikia taarifa kwamba kuna mtu anaua watu maeneo haya?
Ndio, na wakati huo nilikuwa nimeshasikia kwamba anaua watu na matukio yapo. Na mimi nikawa najaribu kufanya doria peke yangu mimi kama mimi. Kwa sababu nikajua kama ni tukio kama haya basi mimi nitakuwa nafanya doria vyangu vyangu. Lakini baada ya hapo nikawa tayari nimeshashuhudia tukio.
Ambayo mama mmoja alichinjwa karibu na Mnalani saa 12 kama na nusu, akawa amechinjwa huyo mama. Baada ya
Na huyo hujajua sasa ndo mtu gani?
na huyo sikujua kwa sababu tumepishana naye, nikakuta tu maiti imelala pembeni. Basi nilivyokuta amelala pembeni, nikibidi tu niondoke kwa sababu sikuweza kuona kwamba aliyemfanyia tukio hiyo ni nani.
Ni nani?
Kibidi niondoke. Sasa baada ya kuondoka ndo nikarudi hapa, nikaona huyo bwana amemchoma kisu cha kichwani, kisogoni hapa kichwani, kingine amemchoma hapa ubavuni.
Huyu ambaye alikuwa wa
Huyu kijana ambaye tayari yeye alikuwa anaenda kwenye shughuli zake, na mgongoni alikuwa amebeba kibegi kidogo, huyo aliyechomwa kisu, ambapo mimi simjui na yeye hanijui, ila kulingana na kiapo nilicho hapa niliamua kurudi na kumvagaa yule bwana baada ya kuninyoshea kisu.
ukamvamia sasa.
Nikamvamia. Nilivyomvamia, ikibidi na yule mtu ambaye amechomwa kisu alikuwa kidogo amejisikia nguvu, akachukua jiwe. Ikibidi ampachike, amubandike. Sasa wakati purugushani ile pale tunafanya purugushani, ikibidi sasa maji yakawa yamejaa.
Kulikuwa kuna maji ya mvua.
Maji ya mvua yamejaa mtaro yote, yani maji yani ilikuwa yanapita yani hata kiasi yani kidogo cha chini cha soksi. Ikibidi sasa sisi tuanguke mle mle kwenye dimbwi la maji. Ikibidi bahati nzuri wakati ananyosha kile kisu, nikibidi nimdake kisu. Ikibidi sasa tupige ngumi, ngumi na yeye, ngumi na yeye, mwisho wa siku ikibidi kile kisu tufaulu. Bwana mmoja, askari mmoja wa sheri, ikibidi alisikia sauti na kelele kulingana na watu walivyokuwa wanaongea na bodaboda, wakawa wameshafika wengi wakazunguka.
Alisikia sasa.
Walivyofika hapo, yule mlinzi wa sheri akawa na bunduki. Baada ya kuwa na bunduki, ikibidi aje. Baada ya kuja, ikibidi tuwe wangapi? Tuwe watatu. Tukiwa watatu, mimi na huyo mlinzi wa sheri na huyo aliyepigwa kisu. Ikibidi wote tumshike. Baada ya kumshika, ikibidi tumsogeze mpaka pale kwa askari trafiki ambaye alikuwa anaongoza magari. Ikibidi tumuite. Baada ya kumuita akaja. Alivyokuja tayari akatusaidia wote kumpeleka Chang'ombe. Askari ikibidi aseme, jamani, ndani ya watu ambao msaidia tunaomba tuongoze huyu kijana aende akatibiwe, tumsaidie maelezo kule. Basi mmoja nikaona mimi kwa vile nimeshuhudia hili tukio na mimi ndio nimesha hapa kutumikia raia na mali zao, ilibidi mimi niondoke moja kwa moja mpaka kule Chang'ombe. Nilivyoondoka kule, uzuri nikawakuta na wakanihoji, nikatoa maelezo na yule mtuhumiwa akahojiwa. Mwishowe yule mtuhumiwa yule aliyepigwa kisu akakimbizwa mara moja kwenye huduma ya afya. Kwa baada ya tukio hilo hapo, mimi serikali waliniita viongozi ili kwa niaba ya kuhojiana na kupata maelezo zaidi ya tukio hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tukio hilo likawa limeishia hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi viongozi wameshaniita, tukahojiana nao, tukaongea tu maneno mazuri. Basi mpaka dakika hii nimesubiria uamuzi wao. Lakini naiomba serikali, vijana tujitolee kwa ulinzi na usalama. Tuepukane na mambo haya ambayo matukio yanayotokea kila leo. Kubali utekelezaji wa kiapo, jifunze na viongozi wetu waduhimize sisi vijana tuende kutekeleza serikali yetu, na tuwape kwa wale ambao tuko mafunzoni, tutekeleze kile walimu watakachokuambia wakufunzi wetu. Kwa hiyo naipongeza serikali yetu, ni naishukuru kwa sababu inajitolea kutuongoza sisi, kutuimarisha sisi vijana. Naombeni tu msaada vijana, tujitolee na pia viongozi wanisaidie ili kuweka ulinzi. Na mimi napenda kuitumikia nchi yangu, napenda sana, nafanya kazi hii ya ulinzi kwenye kampuni, sipendi mimi, napenda kuitumikia serikali yangu.
Unatamani ungekuwa polisi labda upewe mafunzo ya kipolisi zaidi ya kijeshi.
Mimi natamani kabisa hata jeshi, mpaka saa hizi ukiniambia mimi njoo, nipo tayari kuitumikia nchi yangu na nipo tayari kuwapa, kwa sababu nimesha hapa kiapo cha kwanza na natarajia basi serikali inisaidie, kwa sababu nawiwa sana kufanya jambo kama hili na kukabiliana na mahalifu.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo yule kijana ambaye alikuwa ameumia hapa, yule ambaye mlimpeleka hospitali nani polisi, baadaye akapelekwa hospitali gani?
Alipelekwa hospitali ya Temeke.
Haujamjua tena, haujawahi kuonana naye?
Hapana, kwa kweli nisiseme, nisiongope, kwa sababu huyu mtu, huyo kijana sijamjua na wala hatujawahi kuonana naye, ila wananiambia maaskari kwamba naendelea vizuri.
Alilazwa.
Alilazwa ndio.
Wao walichoma kisu cha wapi na cha wapi?
Alichoma kisu cha hapa kichwani na akachoma kisu cha hapa ubavuni.
Ndio yule yule alikuwa anasema staili zake za kuchoma. Ndio alivyomchoma.
Ndio
Kwa maeneo gani ambayo mlipambana hapa? Utuonyeshe.
maeneo yalikuwa haya. Palikuwepo pana maji yanafika hapa.
Ah, palikuwa na maji.
Mike.
Kulikuwa unasema na maji alikuwa na
Maji yalikuwa yanafika maeneo ya hapa.
mkapambana hapa.
Hapa hapa mwishowe sasa tukaona maji yakawa yamepungua, tukatoka mle tukaenda pale upande huu wa barabarani. Tulivyotoka upande wa barabarani ndio mwishowe tukaotoka pale tukaenda upande ule pale wa wazi ili watu waje kutusaidia.
Sawa sawa. Na nasikia alikuwa na mfuko.
Ndio mfuko alikuwa nao kifuko viwili. Kimoja kilikuwa ni mfuko ambao tayari ulikuwa na dumu tu la kawaida kama lita 20 hivi. Haya, kingine staili yake huwaga anaweka kisu chake kwenye kijunia kama cha lita kama kilo 5, kile kimfuko kidogo dogo kile. Anakiweka mle anakificha. Kwa hiyo wewe raia unaweza ukakaa unajua ni mfuko. Kumbe ule kile kisu anakiweka kwenye ule mfuko katikati, anashika tu mfuko tupu. Na kisu ndani. Kwa hiyo mkikutana naye anachoma na kuondoka.
Na alafu kisu chake anaficha kwenye mfuko.
Chake anakificha kwenye mfuko ndani ya kijunia hicho kidogo. Kwa hiyo wewe unaweza ukakaa unajua kwamba ni raia mwema. Kumbe ni adui ameshaficha kisu. Kwa hiyo anakuchoma alafu anaondoka. Anachoma, yani kuchoma tu anaondoka. Ni kuchoma anaondoka. Kwa hiyo hizo ndio staili anazokuwa nazo. Tuwe makini sana raia wangu, tuwe makini sana kwa jambo hilo.
Kuna mama ulimkuta amelala chini na alikuwa amechomwa na huyo mtu.
Ndio, kwa sababu huyo mama nilimkuta na kutoka hapa kwenye tukio hili la pili sio mbali na tukio ambayo alimchomea huyo mama. Ni kama yule mama alikatwa shingo kabisa, koromeo yote alikatwa, akawa amekufa kabisa moja kwa moja.
Alikuwa amekufa uliosema? Haya, naweza nikasema kwenye heka heka ya huyu jamaa ambaye alikuwa anachoma watu visu maeneo ya Tandika, yani eneo hili la Temeke kiujumla. Hivi tunavyozungumza na wewe tayari ameshakamatwa, ametiwa nguvuni, yuko chini ya jeshi la polisi, na naweza pia nikasema kwamba huyu ndo shujaa wetu. Huyu ndo shujaa wetu ambaye amefanikisha mpaka yule jamaa akaweza kukamatwa baada ya kuwa anatoka kazini kwenye shughuli zake za kawaida za ulinzi, na alivyofika maeneo ya hapa akakutana na mtu analia kwamba amechomwa na kisu. Hivi ulimuona maeneo gani mtu alichomwa kisu? Alikuwa wapi?
Nimuona maeneo ya hapa hapa kwenye tukio pale, akiwa ametoka nyuma hivi anaelekea nyumbani.
Alikuwa anaenda hivi
Alikuwa anaenda kusini.
mjini. Alikuwa anatokea, alikutana na huyo jamaa hapo ameanguka chini kwamba analia amechomwa na kisu. Kwa hiyo kwa bahati huyu naye akawa anatoka kwenye shughuli zake za kawaida, ndo akakumbana na huyo mtu hapa ambaye katika kupambana, baadaye yule mtu akatoa kisu akataka kumjeruhi na huyo. Kwenye huu ukuta nyuma ni petrol station, tushazoea kusema sheli. Haya, ni kuna petrol station. Kwa hiyo mlinzi wapo naye akaja, wakaweza kusaidiana, wakapambana na wakaweza kumdhibiti huyu mtu. Bahati nzuri traffic unayemuona yule alikuwa tayari ameshaingia kazini asubuhi hiyo, wakamuita akaweza kuwasaidia kumchukua yule majeruhi pamoja na hawa kuwakimbiza katika kituo cha polisi pamoja na yule mtuhumiwa, na akawekwa chini ya ulinzi wa polisi. Na hivi ndio tunavyotakiwa kuwa jamani, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kujitoa kwa ajili ya taifa letu. Kama alivyosema kaka hapa, yeye anapenda kulitumikia taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema anapenda hasa kupambana na wahalifu, na kama alivyosema mwenyewe, kama serikali itamfikiria impe ajira japo kwenye jeshi la polisi, hata kwenye jeshi la wananchi, yeye yuko tayari, kwa sababu anapenda sana kazi ya kulijenga hili taifa na kulilinda hili taifa kiujumla. Hiyo ndo heka heka kutoka maeneo ya Temeke hapa uwanja wa Taifa, ndo ambako yule jamaa ambaye alikuwa anawafanya watu wasilale wala wasitembee usiku alipomalizwa jeuri yake. Mengine tunaiachia jeshi la Jamhuri ya Muungano, jeshi la polisi, ambayo tutajua nini wataamua kuhusiana na huyo mtu. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu.